Mzigo wa shaba tani 5100 umepitishwa katika bandari ya Dar es Salaam ikiwa imepita miaka 15 tangu mzigo aina hiyo usafirishwa kupitia bandari hiyo. Shaba hiyo inayotoka Congo kwenda katika bara la Asia itapitishwa katika nchi mbalimbali ikiwemo China na itasafirishwa bila kuwekwa kwenye makasha ndani ya meli ya Lady Damla. Mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Elihuruma Lema amesema meli yenye uwezo wa kubeba mzigo mkubwa kiasi hicho ilikuja nchini miaka 15 iliyopita.
Hapa tulipo ni bethi namba 7 na kama unavyoona tuna meli nyuma yetu inaitwa Lady Damla ambayo imekuja kupakia shaba in bulk. Na hii ni meli imekuja ikiwa mizigo ya namna hii, meli ya namna hii kuja tena bandari ya Dar es Salaam ni miaka 15 iliyopita. Ndio mara ya mwisho tuliweza kuhudumia meli yenye mzigo wa shaba ambao na bulk. Lakini hii ni kutokana na juhudi kubwa zilizofanywa na management ya mamlaka ya usimamizi wa bandari na kuwakonvinsi hao wateja waanze kupitishia mizigo hii ya thamani kubwa ya shaba katika bandari ya Dar es Salaam, kwa kuwa ulinzi umeboreka, lakini vile vile na maboresho yaliyofanya baada ya serikali ya awamu ya tano kuboresha miundombinu ya bandari. Kubwa aliyofanya na management ya bandari kukaa nao na kuwakonvinsi warudi tena kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam kuleta mizigo hii ya thamani kubwa shaba kutokea Kongo kupeleka duniani huko Middle East pamoja na China. Wakaridhia, na baada ya kuwakonvinsi usalama wetu wa bandari iko salama, na wakaja wakajiridhisha. Sasa wameanza kuleta hii meli ya kwanza baada ya miaka 15 iliyopita kuadimika meli kama ya hii. Kwa hiyo meli imekuja inapakia tani 5100 za shaba ambao ni sawasawa na bando 2555 zinasafirishwa, na huduma hii tunategemea tutaifanya ndani ya masaa 48, hiyo ni target, lakini kutokana na ubora uliopo tunataka tufanye ndani ya masaa 36. Lakini vile vile nipende kuwajulisha Tanzania, baada ya hii meli kufanya vizuri, kuna meli nyingine inakuja tena ya kopa ya tani 20,000 ambayo inategemea itafunga tarehe 16 au 17 ya mwezi huu Novemba, na baada ya hapo wameahidi wataleta tena meli nyingine baada ya wiki moja ambayo itakuwa mwisho wa mwezi wa 11. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kushukuru kwanza serikali ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha mazingira mazuri ya uwekezaji kutoka nje. Hata wameanza kutumia sasa bandari yetu baada ya kuondoka takriban miaka 15 kupitishia mizigo yao hapa.
Port Director Mr. Lema, bwana mzee, hiyo mizigo nataka kuhamisha, tutapata challenges. Majibu yake yamenifurahisha sana. Wanasema wewe lete, mimi nitafanya. Anasema wewe usijali matatizo, kila kitu tuta sort out. The second issue was TRA. Tumekwenda TRA. TRA anasema trade facilitation, tuko tayari, lete mizigo, tutafanya hiyo trade facilitation without disturbing our revenue, tutafanya. Ile msaada alinipa TPA na TRA, that was fantastic. Hiyo imewezesha sisi kuleta mizigo within 3 days from there mpaka hapa. Nashukuru sana hawa. Mimi message yangu kwa hawa wengine wote ni watu wa Kopa, ulete mizigo hapa bandarini ya Dar es Salaam. Haina haja ya makasha tupu, kuna shortage huko. Hapa tutaleta, tutapakia moja kwa moja. Security ni bomba bomba hapa, kila kitu haina matatizo. Karibuni Tanzania, watu wa Kopa, Lamco, Chubu, nani, mtu wote uje hapa tufanye kazi katika bandari ya Dar es Salaam. Sisi tuko tayari, TPA yuko tayari, TRA yuko kufanya trade facilitation. Karibu sana.